Mbunge wa Mathioya Edwin Mugo alikuwa akiongea katika shule ya mseto ya Kiriaini ambako alisambaza shilingi milioni 15 kwa wanafunzi wanaosomea katika shule za kutwa.
Today we have come to launch the bursary for Mathioya constituency, specifically for day schools. We are supporting more than 4,000 students for day schools with more than 15 million Kenya shillings.
Mugo alisema ameziandikia idara husika kuhusu mpango wa kujenga shule hiyo maalum, akiongeza kuwa mradi tu atakapopata idhini, shughuli ya ujenzi itaanza mara moja.
And in future we are planning to build a school for them here in Mathioya so that also they can be trained, because as we say, disability is not inability.
Mbunge huyo aliendelea kusema kwamba katika eneo bunge la Mathioya hakuna shule zinazohudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hali hiyo husababisha wanafunzi hao kuchanganywa na wanafunzi wengine na kuleta changamoto nyingi.
We have given motorized wheelchairs, state-of-the-art modern wheelchairs to more than 100 people living with disabilities. This will ensure their mobility so that they can be able to perform simple tasks.
Kuhusu pesa za hazina ya masomo, mbunge huyo alisema zaidi ya wanafunzi 4,500 watanufaika na shilingi 3,000 kila moja ambazo tayari zimetumwa kwa shule zao.
This translates almost to 60% of the bursary that we are going to give in Mathioya.
Alitoa wito kwa serikali itoe pesa za ustawi wa maeneo bunge ili kusaidia katika kujenga miundo msingi ya kuwezesha kuendeshwa kwa mtaala wa CBC bila matatizo. Aliongeza kuwa baadhi ya shule za eneo bunge lake hazina maabara ya kuendesha masomo ya mtaala katika shule za sekondari msingi. Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.